Kiwango kikubwa. Shukran sana, nirudi kwako studio.
Asante sana mwenzangu Suleiman Yeri. Na bado tukisalia kule Ethiopia ni kwamba tamko la Addis kuhusu mabadiliko ya hali ya anga sharti liweke mbele utafutaji na utoaji wa mikopo ya ushuru wa juu badala ya kusisitiza upatikanaji wa ufadhili bila ushuru ili kuhimili makali ya mabadiliko ya hali ya anga. Mashirika ya kutetea haki za kijamii yakilalamikia kuwa Afrika imekwama katika kutekeleza miradi yake kutokana na ulipaji wa mikopo, huku akilazimika kupambana na makali ya mabadiliko ya hali ya anga. Aidha, viongozi wa Afrika wameshauriwa kulipa kipaumbele swala la uwekezaji kwenye kawi safi, wakitaja bara hili kuwa na hifadhi tele ya kawi safi ikiwemo jua, upepo na nishati za ardhini.
We have huge potential, for example, for renewable energy. But when you look at the investment that are going into renewable energy on the continent, it's less than 2%, with a continent that has huge solar, wind, geothermal potential. I think what this leaders summit needs to establish is quality climate financing that is going to help the continent to transform its systems from food system, energy system, and be able to achieve the development. These fake creditors owe Africa a climate debt that needs to be repaid in form of grant-based financing. So what needs to happen right now is Africa to reaffirm existing multilateral processes, such as the UN Tax Convention that is calling for taxing pollution, that is taxing extreme wealth, to be able to pay for the climate solutions that the continent needs.
So anything that we are going to do should be driven from people-centered, from community-centered, and also people that we represent. And that is why we are reminding them that in those negotiation table, in those discussion table that they are sitting, they are there representing their people, and those are the Africans who are in dear need of solution for climate catastrophe that is dear with us right now.